Mapokezi umeonaje katika nchi ya Rwanda? Young Africans anaenda kuanza msimu kwa mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Rayon Sport.
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, safari imekuwa nzuri. Safari imekuwa niekee vizuri. Safari imekuwa nzuri, players wamewasili salama, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili tuwapongeze wenzetu wa Rayon Sports, wametuandalia mapokezi mazuri sana. Unaweza ukaona viongozi wao wote, mashabiki wao wamekuja hapa kwa ajili ya kuipokea klabu yetu Young Africans. Naye Pablo pia amepata kiua kidogo kutoka Rayon Sports, maana yake ni watu waungwana, watu ambao wanajua kukirimu wageni wao. Na imekuwa siku nzuri kwa sababu mimi toka jana niko hapa, ukipita mitaani watu walikuwa wako excited kuisubiri Young Africans ifike, miongoni mwa timu kubwa hapa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ilikuwa inazungumzwa sana hapa Kigali na watu walikuwa na hamu ya kuja kuiona Young Africans.
Tuielezee thamani ya klabu ya Young Africans. Nimepita maeneo mengi, taarifa niliyopewa ni kwamba Rayon Sports wamejaribu kufanya zaidi ya mara nne kutuma email kutafuta mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga. Hatimaye leo mmekubali. Hii inaonyesha ukubwa wa Yanga kwa kiasi gani, maana kila sehemu mlikuwa mnahitajika nyinyi kwa ajili ya mchezo huu.
Yeah, of course mwenyewe kuna sehemu ilibidi nipelekwe mchana kwa sababu palikuwa pana mjadala mzito. Kuna watu walikuwa hawaamini kwamba Rayon Sports wana nguvu ya kuialika Young Africans hapa Kigali. Walikuwa wanaonekana ni jambo gumu kutokea kwa sababu ya ukubwa wa klabu ya Yanga na ratiba ilivyo kwenye pre-season. Lakini niwape siri, kilichowaleta Young Africans hapa cha kwanza ni mahusiano mazuri kati ya viongozi wa Rayon na wa klabu yetu Young Africans. Mahusiano ya rais wa Rayon Sports na rais wa klabu ya Young Africans ndio yalifungua mlango sasa hata Rayon kuja Tanzania kujifunza na sisi kujifunza kwao mambo mawili matatu, kubadilishana ujuzi wa kuendesha hizi timu. Lakini cha msingi ndio wakatudokeza kwamba wana Rayon Day. Wana Rayon Day ambayo itafanyika tarehe 15. Ukiangalia ratiba yetu sisi ilikuwa tukafanye, tulikuwa na mialiko kwenda tena South Africa, tuende Namibia kwa ajili ya tournament zilikuwa nyingi zinachezwa kule. Lakini kwa sababu ya haya mahusiano na kuthamini pia idadi kubwa mashabiki wa Yanga ambao wako hapa Rwanda, rais wa klabu akasema Yanga baada ya wiki mbili za maandalizi tarehe 15 ije Rwanda kwa ajili ya kucheza hii mechi. Kwa hiyo kila kitu kikawa kimepita hapo, na unaweza ukaona ni kwa kiasi gani imeleta hisia sasa kwa mashabiki wa Yanga wa hapa kuweza kuungana. Upo Teddy?
Yupo.
Kuungana toka jana upo eh? Sawa, nitazungumza baadaye swala la jana. Umekuwa msisimko mkubwa sana na watu wamefurahi kuiona timu. Kwa hiyo naamini mashabiki wote sasa, mashabiki wa Rayon, mashabiki wa APR, mashabiki wa Yanga ambao wako hapa watakuja kwa wingi Amahoro siku ya Ijumaa kuja kupata burudani.
Kikosi kilichosafiri kutoka Tanzania kuja hapa ni kile ambacho kilianza rasmi mazoezi na club, kwa maana ya kwamba wachezaji wanaokosekana ni wachezaji pekee ambao wapo katika timu ya Taifa Stars.
Yes, kuna wachezaji ambao tunawakosa kwa sababu ya majukumu ya timu za taifa, lakini wale wote ambao walianza maandalizi ya timu wote wako tayari Rwanda hapa. Na kuna nyongeza pia wachezaji wapya ambao hatujawatambulishia hapa hapa Rwanda. Kwa hiyo tutakuwa mchezo mzuri kwa sababu tumeongeza pia quality nyingine kwenye timu.
Kamwe hii ni dodo, wana Rwanda wanaenda kushuhudia ladha ya Dumbia, Kouma, nyota wengi sana ikuwa ambao wamesajiliwa msimu kwa mara ya kwanza, tofauti na vile Watanzania walikuwa wanasubiria. Una lipi la kuambia wana Rwanda?
Imekuwa bahati kwao, lakini pia nimeona makundi mengi ya mashabiki wa Yanga mikoa ya jirani, Kagera, Kahama huku wanavuka na wao kuja kuisupport timu yao. Yanga haijaonekana msimu huu ikiwa inacheza na imesajili wachezaji wengi bora kwenye timu yetu. Kwa watu wako excited kuiona Yanga ikiwa inacheza. Kwa naamini siku ya Ijumaa pale ya Amahoro watu watakwenda kushuhudia. Na nimezungumza na mwalimu akaniambia kwenye hizi wiki mbili of course alikuwa amewekeza nguvu sana kwenye utimamu wa kimwili wa wachezaji, lakini alikuta wachezaji pia tayari wako fit, hawakuwa na off season ile ya kubweteka. Walikuwa wako fit, wameanza mazoezi vizuri, kwa hiyo amefundisha kidogo na tactics. Kwa hiyo kidogo kama 30% hiyo ndio tutawaonyesha wenzetu Rayon Sports siku ya Ijumaa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.